Nataka nikuabudu kwa moyo wangu wote. Yeah. Nataka nikuabudu kwa moyo wangu Yesu wewe wangu wote, kwa moyo wangu wote. Unatafuta watakao kuabudu kwa roho na kweli, nayatoa maabudu yangu kwako, e Bwana, yapokee. Ulisema unaweza fanya mawe na miti kusifu. Najitoa kwako Bwana wangu leo, nataka nikuabudu. Roho yangu inatamani kukuabudu wewe peke yako, nafsi yangu inatamani kukuimbia wewe peke yako.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina zuri la Yesu. Niko tena mbele zenu siku ya leo kwa ajili ya kuleta ujumbe wa neno la Mungu ambao unatutia moyo kwa habari ya shukurani. Neno la Mungu kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 18, neno la Mungu linasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Somo lililopita tuliona kwamba kumshukuru Mungu kwa ajili ya mema ni vizuri tu na ni rahisi, lakini kwa ajili ya changamoto na kwa ajili ya magumu au kwa mambo ambayo tunapitia majaribu ni ngumu, lakini neno la Mungu limetutia moyo na limetuagiza kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa hiyo leo tutaendelea. Tuliona kwamba kwa nini tumshukuru Mungu hata katika magumu au mambo ambayo kwa kawaida tusingeweza kushukuru. Tukaona sababu kadhaa pale kwamba tunakubali mapenzi ya Mungu, lakini pia tunakuwa tunajua kwamba Mungu anatuwazia mema. Kwa hiyo hata katika hayo bado Mungu amewaza mema kwa ajili yetu, lakini pia tunaonyesha imani yetu kwa Mungu kwamba tunamtegemea yeye. Kwa hiyo leo tutakwenda kuangalia sasa faida gani tunapata sisi kama wana wa Mungu, kama watumishi tunapomshukuru Mungu hata katika magumu au changamoto. Basi kabla hatujaendelea, naomba nimshukuru Mungu kisha tuendelee na ujumbe. Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri ambao umetupa wa kujifunza neno lako. Asante kwa ajili ya watu wote ambao watoto wako wa thamani wanaosikia neno hili na wanaotazama kipindi hiki. Ninawakabidhi mikononi mwako. Roho Mtakatifu ukawahudumie wewe na ukakutane na mahitaji yao sawa sana mapenzi yako. Nitumie kama chombo, najikabidhi mikononi mwako. Tawala na tamalaki kwa jina la Yesu. Amen. Leo tutakwenda kuangalia faida za kumshukuru Mungu hata katika magumu au changamoto. Kwa kawaida mwanadamu anapenda kujua ninachofanya hivi mimi napata nini? Kuna faida gani? Nakumbuka hata Yesu wanafunzi wake hususan Petro alimuuliza kwamba sisi tumeacha vyote, tumeacha wake zetu, nyumba zetu, tutapata nini? Yesu akamwambia mtapata mara mia hapa duniani na kisha ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ni sahihi kuuliza kwamba sasa mimi napata nini kwa hiki ninachokifanya. Basi tutaona kwamba tunapomshukuru Mungu kwa kila jambo, hata kwenye magumu au changamoto, kuna faida pia ambazo tunapata kama wanadamu, kama wana wa Mungu, ambazo ni kama ifuatavyo. Ya kwanza, unaimarishwa kiroho na kiimani. Unapomshukuru Mungu hata katika changamoto, unakuwa imara zaidi. Wakati ukipitia katika hiyo hali, unaweza kusimama kwa imani na kuendelea kumtukuza Mungu badala ya kulalamika na kunung'unika. Mungu hapendi manung'uniko, Mungu hapendi malalamiko, anapenda tumshukuru na kumtukuza. Tukisoma kwenye kitabu cha Yakobo sura ya kwanza Ule mstari wa pili, neno la Mungu linasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwenu kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi ya kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Unaona, neno la Mungu linasema tufurahi tunapoangukia kwenye majaribu. Kwa hiyo furaha, kuonyesha furaha hata katika majaribu ni pamoja na kumshukuru Mungu katika hayo majaribu au katika mapito. Yakobo anatuambia kwamba tufahamu kuwa kujaribiwa kwetu kwa imani yetu kunaleta saburi. Saburi ni uvumilivu, na saburi Biblia inasema ina kazi kamilifu ya kutufanya tuwe wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na kitu. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu katika jaribu, katika pito, unakuwa unapata ujasiri zaidi wa kusimama na kuvumilia na kustahimili na kumkumbusha Mungu ili Mungu akukumbuke na kukuvusha katika hiyo hali au katika hiyo changamoto. Unapata faida kwamba unaimarika kiroho, unaimarika kiimani, na unaweza kuwa ushuhuda hata kwa wengine, ukawatia moyo na wengine ambao wanapita katika changamoto. Mithali 27:21, tuangalie neno la Mungu linavyotuambia kwa habari ya kumshukuru Mungu hata kwenye changamoto. Mithali 27 mstari ule wa 21, neno la Mungu linasema, karibu ni kwa fedha na tanuru kwa dhahabu, na mtu hujaribiwa kwa sifa zake. Kumbe unapojaribiwa sifa zako zinajulikana. Je, wewe ni mtu wa namna gani? Unapomshukuru Mungu hata katika jaribu, unapata sifa ya kuwa jasiri, lakini pia na kuwa mvumilivu na mstahimilivu, na tunatakiwa kuwa hivyo kama wana wa Mungu. Kwa hiyo nakutia moyo kwamba usisite kumshukuru Mungu, kwa sababu kwa kufanya hivyo unanolewa, unakuwa chombo cha thamani, unakuwa chombo imara kwa ajili ya Mungu. Ingawa wakati huo unaweza ukaona kama mambo hayaendi, lakini unapovuka hapo utamwona Mungu akikutetea. Kwa shukurani hiyo inaweza ikawa pia ni sehemu ya maombi ya kumwambia Mungu akupe kuwa imara zaidi ili uweze kuvuka. Utakapotoka hapo Mungu atatukuzwa. Faida nyingine ya pili ni kwamba unapata faraja pia ndani ya moyo wako unapomshukuru Mungu hata katika mapito. Huzuni huwa inaumiza moyo. Huzuni inavunja moyo, inaharibu hata afya. Kuna watu wana magonjwa ya moyo, vidonda vya tumbo, afya ya akili, matatizo chungu nzima. Ni kwa sababu ya kushindwa kukubali ile hali anayoipitia au changamoto ambayo ameipata au jaribu ambalo limemkuta. Sasa kwa sababu hiyo moyo unashikwa na huzuni. Unapokuwa moyo umeshikwa na huzuni, matokeo yake ni ugonjwa, kuumwa, presha inashuka, magonjwa mengi yanatokana na huzuni ya moyo. Unapotoa shukurani, unapomshukuru Mungu, huwezi kubaki na huzuni, kwa sababu ile shukurani itakupa furaha, itakupa faraja. Utaona kwamba bado Mungu ni mwema, bado Mungu ni mwaminifu kwako, ndio maana unapata ujasiri wa kumshukuru. Kwa hiyo unapata kufarijika pia wewe mwenyewe, ili kuepuka shina la uchungu lisikae ndani ya moyo wako, kwa sababu shina la uchungu halitakiwi kukaa. Biblia inasema shina la uchungu lisikae, hata kama una maumivu, lakini hakikisha yanaondoka ili yasiathiri maisha yako yasiathiri uhusiano wako na Mungu. Kwa hiyo unaposhukuru hata katika majaribu na changamoto, basi unapata faraja wewe mwenyewe na Roho Mtakatifu anakufariji na kukutia moyo, kwa sababu umetambua kwamba yupo yeye ambaye anaweza kukusaidia. Na Petro wa kwanza sura ya kwanza ule mstari wa 6, neno la Mungu linasema, mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu, ambayo ina thawabu kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Kristo. Kwa hiyo tambua tu kwamba unajaribiwa na utatoka hapo, utatoka kwa utukufu. Kwa hiyo unafarijika na amani ya Kristo inakaa ndani ya moyo wako. Kwa hiyo shukurani ni uponyaji, uponyaji wa nafsi. Nafsi yako inakuwa na amani, inakuwa salama unapomwambia Mungu asante, kwa sababu hata katika hili wewe upo pamoja na mimi. Na unapofanya hivyo unaepuka shetani kukukandamiza na msongo wa mawazo. Kwamba kila wakati uone kama umeachwa, unakuwa unalinda moyo wako kwa namna hiyo, maana neno la Mungu linasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko zinatoka chemichemi za uzima. Kwa hiyo utapata kuwa salama, nafsi yako na moyo wako unakuwa salama, unasikia faraja kutoka kwa Mungu kwa sababu umemshukuru Mungu. Kwa hiyo uchungu, maumivu, hasira na fadhaa zinaondoka ndani ya moyo wako. Kwa hiyo unapata afya, unapata amani, unapata utulivu na unaweza hata kuendelea na kufanya vitu vingine vizuri kwa sababu una amani ndani ya moyo wako. Kwa hiyo shukurani ni tiba, ni namna moja ya kujitafutia faraja kutoka kwa Mungu na uponyaji wa nafsi. Faida nyingine ni kwamba unapomshukuru Mungu katika mapito au changamoto, unawatia moyo wengine na wengine wanaweza pia kuinuliwa katika mapito wanayoyapitia. Kwa mfano, tunasoma habari za Ayubu ambaye alipitia changamoto, alipitia mateso, alipoteza kila kitu, alipoteza watoto, alipoteza mali, alipoteza hata afya, yaani alipoteza kila kitu ambacho unaweza ukajivunia, lakini hakumkufuru Mungu, alimshukuru Mungu. Na anasema mtetezi wangu yuko hai, siku moja atasimama. Kwa hiyo hayo maneno yanaonyesha mtu mwenye shukurani mbele za Mungu. Na wote tunajua kwamba kwa kufanya hivyo watu wengi tumetiwa moyo kupitia Ayubu. Binafsi mimi nilipata changamoto ya kufiwa na mume wangu. Nilimuuguza kwa muda wa mwaka mmoja na zaidi, na nilikuwa na bado sijachoka kumuuguza, lakini Mungu akamchukua. Kwa kweli ilikuwa ni maumivu makali, lakini kila nikitafakari habari za Ayubu ambaye yeye alipoteza sio mtu mmoja, alipoteza watoto, alipoteza mali, alipoteza kila kitu, mpaka na mke wake mwenyewe alifika mahali pa kumvunja moyo, lakini bado alisimama. Na mwisho tunaona Ayubu alitendewa mema na Mungu. Tunaona mwisho kabisa wa majaribu hayo, Mungu anamuinua, anambariki Ayubu, akapata vyote alivyopoteza maradufu. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu unakuwa kielelezo cha wengine kutiwa moyo, lakini pia unakuwa ni unaweza ukasimama na kumtia moyo mwingine na kumsaidia mwingine akaona kumbe kama fulani alipitia na ana ujasiri wa kusimama kumwambia Mungu asante, bado ninaweza kusimama, basi hata mimi ninayepitia hili nitavuka. Na kufanya hivyo unakuwa baraka hata kwa wengine ambao wanakuangalia, maana sisi ni barua, tunasomwa na watu wote. Kwa hiyo ni lazima barua zetu zisome vyema, zisome habari njema za kuwapa watu wengine matumaini. Tunakumbuka hata kwenye maandiko kuna mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi alikuwa ni mtu mwenye moyo wa Mungu, na alifika mahali alitenda dhambi, lakini katika kutenda dhambi alipata mtoto, na yule mtoto alivyompata alimpenda kwa sababu alikuwa mtoto wake, lakini akawa ameomba sana kwamba yule mtoto apone, aliumwa, lakini Mungu akawa ameruhusu yule mtoto asipone, akafa. Baada ya kufa, Daudi alimshukuru Mungu, akanawa, akala chakula, akamshukuru Mungu kwa yote. Na Mungu hakuishia hapo, baadaye alimpa tena mtoto mwingine, Mfalme Sulemani, ambaye tunamuona, tunajua sifa zake, tunajua habari zake. Kwa hiyo yamkini kitendo cha kukubali kwamba Mungu ameruhusu, imempendeza, kilimsababisha Mungu kumpa tena mtoto mwingine ambaye yamkini alikuwa bora na wa thamani, ili kumfariji na kumtia moyo. Kwa hiyo unatiwa moyo wewe, lakini unatia moyo na wengine. Na faida nyingine ni kwamba unapomshukuru Mungu, unamruhusu Mungu afunge ukurasa huo na kufungua ukurasa mwingine, kwa sababu Mungu hawezi kukuacha ukapita katika jaribu siku zote. Anasema kuna mlango wa kutokea. Sasa huo mlango inawezekana utaonekana pale utakapomshukuru Mungu, kwamba Mungu nakushukuru hata katika hili. Paulo akasema ya kwa alimuomba Mungu amuondolee ugonjwa. Mungu akamwambia kwamba uweza wangu unadhihirika katika udhaifu. Unaona, kwa katika ule udhaifu Mungu alijitukuza, na Mungu anaweza kuwa anataka kujitukuza kupitia hiyo shida au mapito. Mungu anataka afunge huo ukurasa wa maumivu, wa huzuni, wa shida. Kwa shukurani yako itamsababisha Mungu afunge ukurasa huo, aanze na wewe ukurasa mwingine ambao utakuwa wa amani na utulivu, na utakuwa wa kubadilisha maisha yako, na Mungu atatukuzwa kwa ajili yako. Kwa hiyo ujumbe huu umekuja kukutia moyo, kututia moyo kwamba kuna faida katika kumshukuru Mungu hata katika magumu au katika majaribu. Haijalishi unapitia nini, lakini utakapopata ujasiri wa kumwambia Mungu asante, maana uko na mimi katika hili, nina imani utanivusha, na Mungu akasikia shukrani yako, wewe mwenyewe utakuwa umejiponya nafsi. Kuna amani itakayokuja moyoni mwako, kuna furaha itakayorejea, utakuwa umejiepusha na matatizo ya ugonjwa na kadhalika, lakini utakuwa baraka kwa mwingine, utamtia moyo mwingine, na Mungu atafunga ukurasa huo na kufungua mwingine ambao ni mzuri zaidi, kwa sababu yeye ni Mungu mwema, ni Baba wa upendo, ni Baba anayetujali na anatuwazia mema. Mungu akubariki kwa kunisikiliza. Ninaamini kwamba ujumbe huu umefanyika baraka na faraja kwako, kwa sababu Mungu ana makusudi na wewe. Anapolileta neno lake, anataka tupone, tupate faida, tusiangamie. Mungu akubariki sana. Naomba nikuombee. Mungu akupe neema ya kumshukuru katika hilo unalopitia. Baba, kwa jina la Yesu, ninamleta mtazamaji mikononi mwako. Amelisikia neno hili, amesikia ujumbe huu. Ninaomba ujumbe huu ukamtie moyo, ukamtie nguvu na kumpa ujasiri wa kusimama.
na kukushukuru wewe Mungu kwa sababu umesema hutamwacha wala hutampungukia. Roho Mtakatifu, mfariji mwema, msaidizi wetu, kiongozi, naomba ukamwatamie, naomba ukamguse, naomba ukamwezeshe kuchukua hatua ili amani yake ipate kurejea, furaha ipate kurejea na afya yake izidi kuimarika, na ukazidi kumtumia kama chombo, kama mfano na kielelezo kwa wengine. Anapovuka katika jaribu hilo au katika changamoto hiyo, atoke akiwa kama dhahabu ambayo ni bora. Baba, nakushukuru kwa sababu umesikia na umetenda, na kemea na kuharibu kila roho ya huzuni na kila maneno ya mwovu ya kuvunja moyo, ya kudhoofisha, kwa jina la Yesu. Naachilia faraja ya Roho Mtakatifu na neema ya Mungu ikawe juu yako, na Mungu akakuwezeshe, akutie moyo na kukuimarisha zaidi, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Asante kwa kunisikiliza na kutazama kipindi hiki. Kama unapenda kuwasiliana nami zaidi, unaweza ukapiga simu namba 0755 500 736. Niko kanisa letu liko Salasala, kona ya Afrikana na Miko Dispensary. Kanisa linaitwa Charity of Hope Community Church. Karibu sana. Mungu ametuita kuwapa watu matumaini. Kuna tumaini, hata hili neno limekupa matumaini. Asante sana kwa kunisikiliza. Asante kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu na ibada zetu. Mungu akubariki sana na kupenda na kutakia neema ya Mungu ukaweze kuinuka, kusimama na kuendelea mbele, ukamshukuru Mungu na kumpa utukufu. Ubarikiwe sana. Asante. Mungu aendelee kukutendea.
Hakuna